Somo linasema jua kusudi la kuumbwa kwako.
The title of the message says that you know the purpose of your creation.
Kusudi la uumbaji wa Mungu kwako.
The purpose of God creating you.
Kuna watu wanaishi ni kama wamewasindikiza wenzao.
There are some people who are living as if they're just escorting other people.
Hawayaishi maisha yao, wanaishi maisha ya watu wengine.
They're not living their lives, but living the lives of other people.
Kumbuka Mungu alipokuumba hakukuumba ufanane na wengine.
Remember that when God created you, He didn't create you to be like other people.
Alikuumba kwa namna ya ajabu kabisa, ya tofauti sana na mtu yeyote duniani.
He created you in a wonderful way, completely different to anybody on earth.
Ndio maana alama za vidole vyako hazifanani na mtu mwingine yeyote duniani.
That's why your fingerprints do not resemble any other person's fingerprints here on earth.
Kwa hiyo usiige watu wengine, ishi maisha yako, yani kusudi lile ambalo Mungu amekuumba kwalo.
So do not imitate or copy other people. You need to live your own life and live the purpose that God has created for you.
Nyanya ingejiona haina thamani kama maua yanayopamba kwenye masherehe mbalimbali,
Tomatoes would think that it has no value like flowers which decorate a home.
ingeweza kusema ona wenzangu wamepamba kule, lakini mimi siwezi kwenda kupamba kule.
It could say, look, my other plants are, or flowers are decorating a home and I cannot decorate a home.
Lakini nyanya inajua pamoja na kuwa wale wamepamba, ila linapokuja swala la chakula kwenye mchuzi mtanikuta hapa.
But tomatoes know that even though it cannot decorate a place, but when it comes to a sauce, that you will find it there.
Haijalishi ukumbi umependeza kiasi gani, lakini msipokuta kachumbari na nyanya hazijaungwa mle, mtaanza kusema hiki chakula kina shida hiki.
It doesn't matter how beautiful a hall is, but when you come to the buffet, when you're coming to eat food, and there is no salad and no tomato in the salad, you'll be complaining and say, this food is missing something.
Haujaisikia nyanya ikilalamika kuwa kwa nini mimi sipendezeshi ukumbi? Hapana.
You did not hear a tomato complaining, why and aren't I decorating a hall?
Kwa sababu inajijua yenyewe sio ya kupamba ukumbi, yenyewe ni kwenye mchuzi na kachumbari.
Because it knows its value, that its value is not in decorating a place, but its value is in making food.
Na ndio maana unaona watu wakila mboga chukuchuku sio kwa kupenda, wanasema hatuna hela, nyanya hamna.
That's why you'll find when people don't have money, they're just eating a stew, and then they will say, oh, we don't have money to put tomatoes in our stew.
Kwa hiyo hata wewe pia haukuumbwa uanze kuwaiga wengine.
Even you weren't created to start living and copying other people's lives.
Uliumbwa kulitumikia kusudi ambalo Mungu amekuweka kwalo.
You are created to live the purpose that God has put for you.
Usishindane na mtu yeyote huko duniani.
Do not compete with anybody here on earth,
Shindana na wewe mwenyewe.
but compete with yourself.
Ulikuwaje jana
How did you live? How was it yesterday?
na upo vipi leo
And how are you today?
na kesho utakuwaje?
And how will you be tomorrow?
Je, utafanya nini kesho ili uwe bora kuliko leo?
What will you do tomorrow so that you could be much better than today?
Usishindane na mtu kuwa nataka niwe bora kuliko fulani.
Don't compete with anybody saying that I want to be better than so and so. No.
Utajikuta unaishi maisha ya watu wengine.
You'll find yourself living the life of another person.
Utajikuta umeacha kusudi lako, wewe unaishi maisha ya mtu mwingine.
You will find yourself forsaking your purpose and living the life of another person.
Usiende kukopa pesa eti unataka kumshinda mtu mwingine.
Don't go and borrow money trying to compete with another person.
Unataka kununua nguo ghali kuliko mtu mwingine.
You want to buy an expensive dress or clothes more than another person.
Unataka kuwa na simu ya ghali kuliko mtu mwingine, unashindana.
You want to have a more expensive phone than one person.
Hapana, usishindane na mtu, shindana wewe mwenyewe.
Do not compete with anybody. Compete with yourself.
Ulikuwaje jana, ukoje leo, unataka uweje kesho?
How were you yesterday? How are you today? And how do you want to be tomorrow?
Kwa sababu hilo ndilo kusudi ambalo Mungu amekuumba kwalo.
Because that's the purpose that God has created for you.
Na Mungu ameumba kila kitu kwa makusudi.
And God has created everything for its purpose.
Jaribu kufikiria, kusingekuwa na fisi huku mapolini huku,
Try to think, if there weren't any hyenas in the bush,
watalii wasingekuwa wanakuja, kungekuwa kuna nuka vibaya mno.
tourists won't be coming and it will be smelling horribly.
Lakini fisi wako pale kuhakikisha mizoga yote wao wanasafisha
But the hyenas are there to make sure that they clean the environment by eating all the carcasses.
na hawajisikii vibaya.
And they are not feeling bad for it.
Nimeshawahi kukutana na fisi anacheka kabisa. Huyu anaenda.
I once saw a hyena laughing, and there it was moving.
Hajisikii vibaya kuwa fisi, kwamba kwa nini mimi ni fisi na nisingekuwa kama simba. No, no, no.
And that hyena is not feeling bad, saying, why am I a hyena and why aren't I like a lion?
Hashindani na simba, hapana. Yaani anashindana na yeye mwenyewe, ameshibaje leo ili akae vizuri.
It's competing with itself. It's not competing with a lion. It's trying to say, okay, how will I live today so that my belly can be full and that I can move along?
Kwa kuna watu huwa wanaishi maisha ya watu wengine.
So there are some people who are living the lives of other people.
Hawaishi maisha yao wao.
They're not living their own lives.
Hawajikubali Mungu alivyowaumba.
They're not accepting the way God has created them.
Hawajikubali vile walivyo.
They're not accepting the way they are.
Maana na yenyewe process ya kujikubali ni kitu kingine pia.
Because the process of accepting yourself is another thing or another situation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu alivyokuumba alikuwa anakujua.
When God created you, He knew you.
Hiyo hiyo sura ulionayo kama sura ya kukopea mkopo, Mungu aliijua.
Even the face that you have, even if it's not so beautiful, God knew you.
Alikujua hivyo hivyo wewe, yani kaa kwenye kusudi lako hapo hapo.
He knew you the way you are. You need to remain in your purpose.
Hakuna mtu mbaya duniani.
There's no such as an ugly person on earth.
Biblia inasema wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
The Bible says that we are all created in the image and likeness of God.
Hata kama una sura unajiona wewe mwenyewe kweli mimi sura yangu ni ya tafadhali nipigie. Lakini ni Mungu amekuumba, sio wewe umejiumba.
Even if you imagine that your face is in that category of please call me, God knows you and He loves you and He created you.
Alikuumba kwa makusudi yake.
He created you for a purpose.
Kuna bwana mmoja nilikuwa nampenda sana, wazee wangu watakuwa wanamfahamu, mwanamuziki alikuwa anaitwa Remmy Ongala.
There's one man I used to really like. My older brothers who might know him. His name was Remmy Ongala.
Yule bwana kwa kweli sura yake hata kwenye tafadhali nipigie ilikuwa haijafika bado.
That guy's face, it was completely off.
Lakini yaliwahi kufanyika mashindano ya watu wabaya.
But once there was a competition for the most ugly person
Alishika namba 2.
in Tanzania, and he came to number 2.
Kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Masudi, sijui kitu kama hicho. Yeye ndo alikuwa namba 1.
So he was beaten by one guy whose name was called Masood. Masood got number 1, and Remmy came number 2.
Lakini Remmy Ongala alikata rufaa akasema hapana, mmenionea, mimi ndo nitakiwa niwe namba 1.
So Remmy Ongala, he went and appealed his case. He said, no, I am the ugliest person in Tanzania, so I need to be number 1.
Amejikubali.
He accepted the way he was.
Akawa ni mwanamuziki mkubwa, anaimba.
And he was the most famous musician here, and he was singing and well known in the country.
Anaenda mpaka huko nchi za Ulaya, Marekani, anaenda kuimba na hiyo hiyo sura yake ya kukopea hela.
He would go to perform, even in Europe, in America, with his own face, he would go and perform.
Huyu mtu alijua kusudi la Mungu alilomuitia.
This man knew the purpose that God had created him for.
Sasa kuna wengine hatuwezi kupiga hatua kwa sababu ya background.
But some of us cannot take a step forward because of our background.
Hatuwezi kupiga hatua kwa sababu ya maneno ya watu.
We cannot take a step to move forward because of the words of other people.
Watu wamekuwa wakikuambia wewe jamaa una sura mbaya, yani ajabu.
Other people have been telling you and say, oh, you have such an ugly face.
Lakini na wewe ukachukua hiyo
And you accepted that.
ikaanza kukuathiri.
And you allowed it to affect you.
Nataka nikuambie leo wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
I want to tell you that you are created in the image of God.
Yaani hivyo ulivyo ndivyo Mungu alivyo.
The way you are is the way God is.
Manake Mungu ni Mungu wa sura nyingi nyingi, ndio maana ametuumba kwa sura tofauti tofauti.
Because God is a God who has many faces. That's why he created us in different faces.
Kwa hiyo usianze kuishi maisha ya mtu mwingine.
So don't start living the lives of other people.
Kuna watu wana ngozi wamejaliwa kama ya kwangu hapa. Mimi na ngozi nyeusi kweli kweli.
There's some people who have my skin tone color, and I am very dark.
Lakini sijamzidi Niko, ni zaidi.
But I'm not as dark as Nick.
Lakini kuna mtu mwingine hakubaliani na hii rangi yake, anaanza kujibleach.
But there are some people who do not accept their skin color. They start bleaching themselves.
Tatizo haliko kwenye ngozi yako, tatizo liko kwenye akili yako.
Your problem is not in your skin color. Your problem is in your mind.
Yaani unakuwa umevurugwa akili, yani kwa sababu umeambiwa mtu akiwa mweupe anakuwa ni mzuri.
Why? Because you have been deceived that when somebody is light-skinned, they are beautiful.
Na ndio maana kuna makabila mengine hapa Tanzania, ukioa mwanamke mweupe ng'ombe zinakuwa nyingi kweli.
And that's why there are some tribes here in Tanzania, when you marry a light-skinned woman, you have to pay a lot of cows.
Kama huko upande wa Mwanza huku Wasukuma. Yes, kwa hiyo sasa ndio maana unakuta wale watu wakitoka kule, hata kule kwetu pia, yani kwa tumejengewa hiyo kuwa yani mtu akiwa mweupe basi anakuwa ni mzuri kuliko mtu ambaye yeye ni mweusi.
So that mostly in Mwanza, there in the Sukuma land, but also in our tribes, we have adopted this mentality that when somebody is light-skinned, they are more beautiful.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukuta Wasukuma wengi, Wanyakyusa, si watu gani, wakija mitaa ya hapa Manyara, hapo Kondoa, au hawachomoki hapo.
That's why you'll find many men from Sukuma or from Nyakyusa land, when they come on the northern regions of Tanzania, like Manyara, Arusha, Moshi, they remain there because they believe that they will find beautiful women there.
Bwana asifiwe. Alikuwa anaongea mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Egon Falk, nafikiri wengi wanamfahamu.
Praise the Lord. So one minister or man of God by the name of Egon Falk was speaking one time.
Anasema wakati amekuja Tanzania, kwa sababu yeye ni Mdenmark,
He said the first time when he came to Tanzania from Denmark,
alifika kwenye kanisa la mchungaji Kimaro pale TAG pale Calvary.
he came to Calvary Temple, Bishop Kimaro's church.
Yes. Sasa akashangaa siku hiyo maharusi walikuwa wanamshukuru Mungu.
So he was really surprised because that day the newlyweds were thanking God.
Sasa kumbuka yeye ni mzungu.
Now just remember that he is a white man.
Alafu anamsikia bwana harusi anasema ninamshukuru Mungu amenipa mke mweupe.
And he heard the groom thanking God, saying, I thank God because he gave me a light-skinned wife or white.
Sasa yeye akiangalia haoni tofauti, anaona mbona wote ni Waafrika. Sasa hapa ni yani haoni hiyo.
So, and him as a white man, looking at them, he couldn't see any difference because to him they all were black.
Kwa hiyo baadaye ndo akaanza kujifunza sasa kuwa kuna ngozi ambayo imekolea, nyingine imekuwa nyeusi sana kama ya Niko hivyo.
And later, that's when he learned that even there are different skin tones in black people.
Kwa hiyo kuna watu huwa wanashindana na mtu mwingine kwa sababu tu anataka aonekane bora kuliko yule.
So there are some people who are competing with others so that they could appear much better than that person.
Ndio maana nikasema usiende kukopa ili ushindane na mtu mwingine.
That's why I said, do not go and borrow money in order to compete with another person.
Ili uweze kufikia malengo yako, tumia chini ya unachoingiza.
In order for you to reach your goals, you need to use or spend less than what you make.
Ishi chini ya kipato chako.
Live beneath your income.
Wekeza, wekeza zaidi.
Invest You spend a lot of money in investing.
Haya mambo alikuwa anatufundishaga mama mchungaji, mchungaji Diana.
Pastor Diana used to teach us these things.
Sasa sisi tukawa tunasema huyu ni mzungu, yeye hajui huku sisi tunapata kidogo sana.
And we used to say, because she's white woman, and so she doesn't know that we make such, little money.
Lakini kumbe alichokuwa anakiongea kilikuwa na maana miaka hiyo.
But what she was speaking made sense in that time.
Ndiyo, matumizi ni makubwa kuliko unachokipata, lakini jitahidi.
Yes, the spending is more than what you're making, but try to save some money.
Lakini kuna watu wanataka waishi maisha ya fulani anayoyaishi.
But there are some people who are trying to live the life of somebody else.
Usijaribu kumuiga mtu, utakuwa unaishi maisha yake, hauishi ya kwako.
Don't copy another person because you'll be living their lives and not your life.
Focus na kitu kimoja mpaka uhakikishe kimezaa matunda.
Focus on one thing until you are sure that it's going to bear fruits.
Hata biashara, acha kurukaruka, watoka biashara hii unaenda biashara hii unaenda biashara hii, utapoteza jumla.
Even when it comes to business, stop jumping from one business to another, to another business, to another business. You will lose direction and not make anything in life.
Ebu weka mkazo kwenye ujuzi mmoja.
Put focus on one skill.
Hakikisha umemaster huo ujuzi kabisa,
Make sure you have mastered that skill.
ndio uanze kwenda kwenye maeneo mengine.
And then after that, that's when you can go to another place.
Lakini pia chagua mtu wa kujifunza kutoka kwake, mtu sahihi.
But also look for somebody you can learn from, somebody who is the right person.
Haijalishi unajifunza nini, bali unajifunza kutoka kwa nani.
It doesn't matter what you're learning, but who are you learning it from?
Kwa sababu mentor wako ndiyo kioo cha maisha ya kwako baadaye.
Because your mentor is the mirror or the projection of your life in the future.
Pesa unayoitumia kulipia maarifa sio matumizi,
The money you're using or spending to gain knowledge is not expenditure.
bali ni uwekezaji.
It is investment.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kufeli kwenye kitu chochote sio kitu kibaya, ni sehemu tu ya mchakato.
Failing in anything in life is not a bad thing. It is just a part of a life experience.
Kuna watu wakishindwa kitu ndio anakata tamaa kabisa.
When some people fail a particular thing, they completely give up.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya muda.
But we thank God because of time.
Mungu ametuwekea muda, muda ni kila kitu.
God has given us time. Time is everything.
Umeshindwa mwaka huu, sema mwaka ujao nitaanza tena.
If you have failed this year, say that next year I will start all over again.
Umeshindwa mwezi huu, sema mwezi ujao nitaanza tena.
If you have failed this month, say that next month I will do it again.
Jiruhusu kufeli ili ukue.
Allow yourself to fail so that you can grow.
Kwa sababu mchungaji Gary aliwahi kutuambia hapa, akasema kama haujawahi kukosea, manake haujawahi kujifunza lolote maishani.
Because Pastor Gary once taught us that and say that if you have never failed, then you have never learned anything.
Manake yeye akasema mimi ninaruhusu kukosea ili ujifunze.
Because he said that I allow you to make mistakes so that you can learn.
Sasa kuna watu wanataka kuishi wasionekane, waonekane hawanaga makosa, sio kweli.
But there are some people who want to live and to show people that they don't have any mistakes. They don't make mistakes.
Vitu vingi havitaonyesha matunda kwa mara ya kwanza wala ya pili wala ya tatu.
Many things will not bear fruit the first time or the second time or the third time.
Kuanzia ya 4, ya 5, ya 6 ndio unaona vinaanza kuonekana.
From the fourth time, the fifth, the sixth, that's when you will start seeing the fruits.
Ndio maana unakumbuka Mungu alimwambia Joshua utazunguka ukuta mara 7.
That's why if you can remember that God told Joshua that you will go around this wall 7 times.
Wamezunguka ya kwanza, wamemaliza, hamna kinachotokea.
They went around the wall first time, nothing happened.
Wamezunguka ya pili, hamna kinachotokea.
They went around the second time, nothing happened.
Ya tatu pia hakuna kinachotokea.
The third time, nothing happened.
Mpaka ya 6 hakuna kinachotokea.
Until the sixth time, nothing happened.
Wangeweza kusema tunakata tamaa, hamna kitu hapa.
They could have said, we are giving up. There's nothing happening here.
Lakini kwa sababu wanalo neno la Mungu,
Why? But because they have the Word of God.
Waliliamini zaidi neno la Mungu.
They completely believed on the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mtu anayejua kusudi aliloumbiwa kwalo hawezi kushindana na mtu mwingine.
Somebody who knows the purpose to why they are created will not compete with another person.
Ndege anajua ameumbwa kwa ajili ya kupaa angani.
A bird knows that it's created to fly in the sky.
Hajisikii vibaya kwamba kwa nini mimi siwezi kuogelea kama samaki.
It doesn't feel bad and say, why can't I swim like a fish?
Naye samaki anajua yeye ameumbwa kusudi lake ni kwenye maji, hajisikii vibaya kwa nini hapai.
Even a fish knows that they're created to swim in the water. It's not feeling bad why it's not flying.
Kwa sababu hawa wanajua makusudi walioumbiwa kwayo.
Why? Because all these animals know the purpose to which they're created for.
Sasa kuna mwingine kwa sababu ameona yule kafanya hiki anataka naye afanye, ameona yule kafanya hiki anataka naye afanye. Hiyo utakuwa unaishi maisha ya watu wengine, sio ya kwako.
But there's a person, once they see this person did this, they want to do it. That person, they want to do that. Why? You'll be living somebody else's life.
Hapo ulipo haimaanishi umeshindwa maisha, hapana.
It doesn't, where you are right now, it doesn't mean that you have failed in life. No.
Ila ni mchakato unaendelea.
But it's that it's an ongoing process. You are going through a process.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Simba anaitwaga mfalme wa mwitu
A lion is called as the king of the jungle.
na anawinda huko huko mwituni huko.
And that he hunts there in the jungle.
Lakini haimfanyi ajisikie vibaya kwa sababu yeye hawezi kuwinda ndani ya bahari.
Why? But that doesn't make the lion feel bad because it cannot hunt in the sea.
Kwa sababu anajua huko sio kwangu mimi.
Because he knows that that's not my territory.
Lakini huko kwenye bahari kuna papa, kuna nyangumi, na wao wanawinda huko.
But there in the sea, you have sharks, you have whales. They are hunting there in the sea.
Na wao hawajisikii vibaya kwa nini hawawezi wakatoka kwenda kuwinda porini.
And they're not feeling bad saying that, why can't we go and hunt in the jungle?
Kwa sababu wanajua kusudi lao.
Because they know their purpose.
Bwana asifiwe. Naomba tusome kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza.
Praise the Lord. Let us read the book of Ephesians chapter 4, verse 1.
Kuna mtu anaweza akasema, hatusomi Biblia. Biblia inasema hiyo hiyo Biblia unasema tuisome, inasema neno la Kristo na likae kwa wingi wapi? Ndani yenu.
So when we read the Bible, it says that the word of Christ should remain in abundance in our hearts.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema hivi kwenye Waefeso 4:1 inasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa.
Ephesians 4, verse 1, it says, I, therefore, the prisoner of the Lord, beseech you that ye walk worthy of the vocation wherewith ye are called.
Sasa swali linakuja, umeitwa kuwa nani?
Now, the question comes, you are called to do what?
Mungu alikuita ufanye nini duniani?
What did God call you to do?
Alikuita uige maisha ya watu wengine?
Did he call you to copy the lives of other people?
Au amekuita amekupa kitu chako ambacho lazima ukionyeshe?
Or did he call you because he placed something in you and he wants you to use it?
Na wengi wetu tunaona kwa sababu tulifeli shule hatuwezi kufanya chochote.
And many of us think that because we failed in school, we cannot do anything.
Na tunaona kwa sababu ulimwengu umetutengenezea kuwa ukifeli mtihani basi umefeli maisha.
And we have adopted this mentality because the world told us that if you fail your exams, you have failed everything in life.
Lakini niko hapa kukuambia kufeli shule sio kufeli maisha, hapana.
But I'm here to tell you that if you failed in school, it doesn't mean that you will fail in life.
Niliona kibonzo fulani, hao wachoraji wa vibonzo wana mambo kweli kweli.
I saw one drawing, and it's a comic, and it meant a lot of things.
Wamechora picha moja kwenye bajaji, kuna profesa amepanda bajaji inaenda.
They made a drawing that in a tuk-tuk or in a bajaji, there was a professor inside the bajaji, and he was going along.
Alafu pembeni yake kuna gari moja ni kali, alafu ile wanaita gari vibandawazi hivi. Gari kali, alafu anaendesha, amevaa macheni, amevaa mapete huku, ana misimu mikubwa mikubwa, alafu ameshikilia na maburungutu ya pesa, alafu huku wameandika chawa.
And then next to this bajaji, there was a very expensive car with a guy in it. He has very, expensive gold chains. He has, rings and expensive watches. And he was, holding a lot of cash. And it was written that he's a chawa. That means that he gets money from promoting or from praising rich people.
Ehe, hiyo ndio imekaa vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa watu wakaanza kusema ina maana chawa wana hela kuliko profesa.
So people started saying that these people who are, their job is to praise the rich people to gain money. They have more money than the professors.
Maisha hayakupi kile unachokitaka ndugu yangu.
Life does not give you what you want, my friend.
Mtu anaweza akawa profesa na hela hana, lakini kuna mwingine kazi yake kupigia pigia makelele ndo anajenga.
Because there you might be a professor and not have money, but the other person's job is to just praise rich people, trying to follow them, and be friend with them, and then he has more money than the professor.
Ninachokiamini huyu chawa amejitafuta, amejipata.
What I believe is that this person who tries to befriend the rich, he has searched himself and found what he wanted.
Kwa sababu Biblia inasema kipawa ni kama kitu cha thamani kwake aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa.
Because the Bible says that a gift is valuable unto a man. Wherever he goes, it profits him.
Huyu anayewasifia watu amekuwa tajiri, ninaamini angeenda kwenye uprofesa asingekuwa tajiri hivyo.
I believe this man who befriends the rich is rich. If he was a professor, he wouldn't have that much money.
Kwa sababu amejipata, amejitafuta, amejikuta, yeye amejipata tayari.
Why? Because he has discovered himself. He has discovered his gift. He has discovered his talent.
Kwa kuna watu huwa wanalaumu, oh, kwa nini kazi yake ni uchawa? Ndio maisha yanaenda hivyo.
But there are some people who are complaining, saying, why does he have more money and he just, befriends the rich? That's what he does.
Kuna mtumishi wa Mungu alisema Mungu ameumba watu, kuna watu ni namba 1, kuna watu ni namba 2, kuna watu ni namba 3, hivyo mambo huwa yanaenda hivyo.
And God, there's somebody who said that God had created in life that some people will be number 1, 2, 3, 4. That's how life goes.
Kwa hiyo unaweza kukuta wewe Mungu amekuumba kuwa namba 3, wewe unang'ang'ania uwe namba 1.
So you might find it that God has created you to be number 3, and you are struggling and fighting to be number 1.
Ninamaanisha nini nikisema hivyo?
What do I mean by saying this?
Namba 1 ya Tanzania ni nani kwa sasa? Asante sana.
What do I mean? That number 1 in Tanzania at the moment is who? It's the president.
Ndio rais, rais ndio namba 1, si ndio?
The president is number 1.
Maana huyo ndo amekusudiwa awe namba 1.
Because she is the one who's purposed to be number 1.
Akitokea mtu mwingine kabla ya uchaguzi akataka kuwa namba 1, huyo anachukuliwa kama mhalifu anayetaka kupindua serikali.
If there is somebody else who will come and tries to be number 1 instead of her before election, that person will be taken into custody.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unaona hata kwenye siasa kuna mtu yeye kazi yake ni kukosoa tu, ndio kazi yake yeye.
You'll find it even in politics. There are some people whose jobs is to just point out mistakes.
Na usimwambie kwa nini kazi yako ni kukosoa. Ndio amewekwa hapo, manake asipokosoa mtajisahau.
And don't ask them, why are you pointing out mistakes? Because that's their job. If they won't be there, nobody else will do that job.
Kwa sababu huyu amejipata vizuri.
Why? Because they have discovered themselves in their gift.
Amejua kusudi la Mungu kwenye maisha yake.
They have known the purpose of God in their life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naomba nikumalizie na kisa kimoja nilikisikia kwenye mawaidha ya msikitini.
Let me finish with one story I heard, which was going on in a mosque.
Na mtu akasema, ha, msikitini? Ndiyo msikitini.
In a mosque, yes, in a mosque.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na mahali nilikuwa napita hivi sasa nikasikia ni imamu anamuita, sio ni ustadhi, yule kiongozi anaelezea hiki kisa, ikabidi nisimame kusikiliza.
So I was passing by some place, and then I heard in a mosque, I think the imam, he was, telling a story of some kind. So I stopped and listened.
Akawa anaeleza kuwa kuna shule moja, shule ya wanafunzi, nafikiri wanafunzi tunao hata hapa.
So he was saying that there is a school of certain students.
Na hiyo siku alikuwa anakuja afisa elimu.
And in that day, the Minister of Education, the education officer was coming to that school.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu afisa elimu anakuja, kuna mnajua shuleni kuna wale wanafunzi wana akili sana, kuna wengine, alafu kuna wengine ambao Mungu huwa anawasaidia.
Now, because the education officer was coming into that particular school, and as you know, in a school, there are some people some students who are very smart, some who are in the middle, and some others, they are just there by the grace of God.
Sasa wale walimu wakaona hawa ambao Mungu anawasaidia inabidi wawaondoe, Mungu akawasaidie huko mtaani tu,
Now, these teachers thought about these students who are just there in school by the grace of God, but their performance is not good. They decided to remove them and God to help them somewhere else,
wasije wakatia aibu wakati afisa elimu amekuja.
so that they will not embarrass the school while the education officer is visiting the school.
Na wakasema hii mijidubwana wacha iende.
And they say, now these people, let them just go.
Na kweli mijidubwana ikaondoka.
And so they removed these students who weren't doing very well.
Basi sasa hiyo siku imefika, afisa elimu anakuja shuleni,
Now, in that day when the education officer was coming to that school,
gari ikawaharibikia njiani.
the car broke down.
Sasa wakafungua pale na wanatakiwa wafike shuleni, lakini gari imeharibika.
So they tried to fix the car and they were trying to go, to this school, but the car broke down.
Akaja kijana mmoja hivi mdogo mdogo tu.
And one young boy came to them.
Sasa huyo afisa elimu akajua labda huyu ni mwizi, akataka kumfukuza, akamwambia hapana, nimekuja niwasaidie.
And the education officer thought maybe this young man or this boy is a thief, and he wanted to kick him out. And he said, no, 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 I just want to help you.
Akasema mimi babangu ni fundi makenika na uwaga ananifundishaga, kwa najuaga, kwa nataka nijue kwa nini imezimika hii gari yenu.
And this boy said, my father is a mechanic and he usually teaches me about vehicles. So I came here to try and see what the problem is with your car.
Basi yule kijana akaja akaangalia akaangalia, akaona tatizo, akalirekebisha, akamwambia washa.
And so this boy came and looked at the car, and he looked and looked, and he saw what the problem was. He fixed it, and then he told the driver, now you can start the car.
Dereva akawasha, gari ikawaka.
So the driver started the ignition and the car started moving.
Sasa yule afisa elimu akaanza kumuuliza, kwa wewe ni fundi makenika husomi shule?
So then this education officer asked this boy, so you are a mechanical and you are not going to school?
Yule kijana akamwambia hapana, mimi ni mwanafunzi niko shule. Sasa mbona huu ni muda wa shule na haujaenda shule?
And this boy said, no, I'm a student and I go to school. And then the education officer said, then why aren't you in class right now? Because this is school time. Why aren't you in school?
Yule kijana akasema, bwana, walimu walituondoa sisi mijidubwana ambao hatuna akili shuleni, tusije tukatia aibu kwa sababu walisema ugeni unakuja.
So this boy said, the teachers told us to stay home because we are not so smart, we're not doing well in school. They didn't want us to embarrass them because they have the education officer coming to visit the school and we will be an embarrassment. So they told us to leave.
Sasa kumbe yule afisa elimu ana vyeti ambavyo alikuwa anaenda kuvitoa kule kwa walimu kule shuleni.
Now, this education officer had some certificates he was going to give to the teachers in this school.
Akamuuliza mtoto unaitwa nani? Akamtajia jina.
And he asked this boy, what's your name? And he told him his name.
Akatoa cheti kimoja akaandika jina la yule mtoto kwenye kile cheti, alafu akakiweka.
He said, okay, what's your... This boy told him his name. He took one certificate out and he wrote this boy's name on that certificate and he put it aside.
Akamwambia panda gari twende shuleni.
And he said, come in my car and let's go to school.
Sasa wamefika shuleni, wa afisa elimu bana pale wanamtetemekea, mwalimu mkuu anatetemeka, huyu ni bosi wake. Mwalimu huyu afisa elimu anauliza, huyu mnamfahamu? Akamwambia ndio tunamfahamu.
So once the education officer arrived in school, the teachers and the headmasters, they were trembling because this is their boss. So this education officer asked them, do you know this boy? And the headmaster said, yes, we know him. He's our student.
Sasa kwa nini sasa hayuko shuleni?
And he said, why isn't he in school?
Akaanza kujikanyaga kanyaga mwalimu mkuu, akasema usiniambie chochote, story yote nimeijua. Sasa cheti cha kwanza naanza kumpa huyu, ndio mwanafunzi bora kuliko wote huku shuleni.
And then this teacher was saying, so he was trembling. He said, don't tell me any lies because he told me everything. Now, the first certificate I am going to give to this boy because he told me the truth.
Na yule mwalimu mkuu akapewa na uhamisho, akahamishwa.
And this headmaster was transferred to another school. He was removed from there.
Kumbuka hiki cheti kilikuwa ni cha headmaster huyo.
Remember that this certificate was for the headmaster.
Lakini hawa walimu walishindwa kuwasaidia hawa vijana. Kumbe huyu anakalia ya kuwa fundi makenika, hata kama afanye vizuri darasani, lakini angetiwa moyo kwenye kazi anayoifanya. Unaona amemsaidia afisa wa serikali.
Because this education officer was wondering, even if they had put some effort to help this boy, even though he was not doing so well in class, but they were supposed to encourage him in the gift that he had.
Ndio maana nakuambia kufeli shule sio kufeli maisha.
That's why I'm telling you, failing in school is not failing in life.
Kama ulifeli shule usijilaumu, hapana.
If you failed in school, don't blame yourself.
Na nyinyi wanafunzi mlioko shuleni, tieni bidii kwenye masomo yenu.
And you who are in school, you need to be diligent in your studies.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Nikumalizie na kisa kimoja cha Bwana Isaac Newton.
Let me finish with one story of Isaac Newton.
Wangapi wanamfahamu Isaac Newton? Wanafunzi mnamfahamu Isaac Newton?
How many of you know Isaac Newton?
Amekuwa na mchango mkubwa sana katika masuala ya science.
He has one of the greatest contribution in science.
Sasa Marekani wakasema, wewe Isaac Newton wewe, kwa sababu una akili sana wewe,
So America said, now, you, Isaac Newton, because you are very smart,
inabidi wewe tukupeleke bungeni.
we must take you to the parliament.
Yaani wewe akili yako hii bwana, wewe utatusaidia. Sasa twende tukupeleke bungeni. Akakubali.
Because you will help us. So we are going to take you into the parliament.
Kweli wakampeleka bungeni, kwenye bunge la Marekani, akakaa pale.
So they took him into the parliament and he was seated there.
Lakini nikuambie, miaka yake yote ya kukaa bungeni aliwahi kuongea neno hili moja.
But I'm telling you that all the years he was in the parliament, he only spoke one word.
Na neno lenyewe alisema, jamani, fungueni madirisha huku ndani, hewa nzito. Hilo tu. Miaka yake yote ya kukaa bungeni.
And the only word he spoke was that, please open the windows because it's so damp in here. Open the windows so we can get some fresh air.
Kwa sababu walikuwa wanamchukua kutoka kwenye kusudi aliloumbiwa, wanampeleka kwingine. Ndio maana hakuleta matokeo yoyote.
Because they were misplacing him from his purpose to something else that he wasn't gifted for.
Wenzake wakijadili barabara, yeye anainua macho juu, anaangalia. Yaani anapima sasa kutoka hapa ardhini mpaka pale, sijui gravitation force sijui imefanyaje. Hayupo huko bungeni mlikompeleka huko.
When the other people were discussing about building roads and construction, he was just gazing at the roof and trying to measure the distance from here to there. Because that was, he was a physicist. So that's what he was thinking.
Kwa sababu hilo sio kusudi lake aliloitiwa.
He was not, because that was not his purpose that he was created for.
Kwa yes, jua kusudi lako.
You need to know your purpose.
Usijaribu kuiga kusudi la mtu mwingine.
Don't copy another person's purpose,
Utajikuta unaishi maisha ya mtu mwingine.
because you'll be living the life of another person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi wananiambia wataanza kujua makusudi yao?
How many of you promise that you will start recognizing your purpose?
Kwenye kitu hicho hicho ulichoko, hicho unachokifanya ndipo Mungu amekuweka.
In whatever you are doing right now, that's where God has placed you.
Na nikwambie, ukifanya kwa uaminifu Mungu atakuinua.
And I'm telling you that if you do it faithfully, God will lift you up.
Wangapi wanamkumbuka Mordekai
How many of you remember Mordecai from the Bible?
kwenye Biblia pale? Alikuwa mlinzi getini,
He was a guard,
akawa mwaminifu katika kazi yake
but he was so faithful in his job
mpaka akazuia uhalifu wa kumdhuru mfalme.
until he prevented those who wanted to harm the king.
Siku moja mfalme amekosa usingizi, akaamua achukue vitabu aanze kusoma soma, anakuta ile habari imeandikwa.
One day the king could not sleep, so he wakes up and opens his book and finds about this story which was written in his book.
Na kweli kufuatilia wale watu, kweli walitaka kumpindua mfalme wamuue.
And when he followed the history, he remembered that truly these people wanted to kill the king.
Lakini huyu mwaminifu, mlinzi mwaminifu ameweza kuepusha hilo janga.
But this faithful guard, he prevented this thing from happening.
Biblia inasema huyu Mordekai aliheshimiwa yani na mfalme vibaya mno.
The Bible says that Mordecai was highly honored and highly respected by the king.
Kwa nini? Kwa sababu alitumika kwa uaminifu.
Why? Because he was faithful.
Katika nafasi ulionayo tumika kwa uaminifu.
In your position, you need to be faithful.
Biashara ulionayo acha kunungunika.
In your little business, stop complaining.
Kazini uliko acha kulalamika.
In your job, stop complaining.
Muombee bosi wako.
Pray for your boss.
Ombea wateja wako.
Pray for your customers.
Alafu watreat vizuri wateja wako.
And treat them well.
Kwa sababu kuna watu wengine wanaroga biashara zao wenyewe.
Because there are some people who are bewitching their own businesses.
Hawezi kuwatreat wateja vizuri alafu anasema wateja hamna.
They can't treat their customers well, and yet they're complaining that I don't have customers.
Lakini nakwambia ukifanya kwa uaminifu hapo hapo Mungu atakuinua.
But I tell you that when you do it faithfully, God will meet you right there where you are.
Amina, naomba usimame.
Please stand up.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa kweli tunatakiwa tulijue kusudi la Mungu kwenye maisha yetu.
We need to know the purpose of God in our lives.
Ujue kwa nini uliumbwa.
You need to know why are you created.
Hukuumbwa kwa bahati mbaya.
You weren't created by mistake.
Mungu alikuumba ili umuwakilishe huku duniani.
God created you so that you could represent him here on earth.
Basi funga macho nikuombe.
Close your eyes, let us pray.
Baba, tunakushukuru kwa siku nzuri ya leo.
Father, we thank you for this beautiful day.
Asante kwa sababu tumejua makusudi yako katika maisha yetu.
Thank you because we know our purpose in this life.
Na hatutaishi tena maisha ya watu wengine.
And we will not live the lives of other people.
Ila tutaishi kulingana na kusudi ulilotuitia.
But we will live in accordance to our purpose.
Utusaidie Bwana katika kazi zetu, katika biashara zetu, katika vipawa ulivyotupa,
Help us, Lord, in our work, in our businesses, in the gifts that you have placed in us,
ili tuweze kutimiza kusudi kwa utukufu wako,
so that we may fulfill your purpose for your glory,
ili tuweze kuwafundisha na wengine pia,
so that we may be able to teach others,
ili na wao waweze kujua makusudi walioitiwa kwayo.
so that they may know their purpose.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba.
In the name of Jesus, I pray.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.